Akamwambia unaogopa nini? Hivyo ndo tulivyo sisi, ni binadamu. Chris wakati huo akaamua kumbusu Eli na mwisho wa siku mambo yakawa mambo. Hii ni maajabu, dunia ina maajabu mengi sana jamani. Ray akiwa hapa akaanza kuona mauzauza, mara damu zikaanza kumwagika. Kisha Chris na wenzake kesho yake ikabidi wamfuate yule mwanamke hospitalini, wakaenda kumuuliza tunawezaje kukiepuka hichi kifo, kimeshaua rafiki zetu. Akawaambia kwamba kitu ambacho mnaweza mkafanya, mnaweza tu kabla ya kifo chako ukampaka mtu mwingine damu yako, kifo kitaahirisha kukuua na kitamfata yule mtu mwingine, na hiyo ndio njia pekee. Baada ya hapo yule mwanamke akawa amefariki, lakini Ray akasema hivi, tunasubiria nini wakati tumeshaelekezwa namna ya kuchiti hichi kifo? Chris akamwambia Ray, usio na papala, kila kitu kiko sawa, mimi nimeshajua namna ya kufanya. Chris akiwa hospitali alikumbuka kabisa kwamba kifo chake kilikuwa kimemtokea na wakati wake umekaribia. Ray akasema nyie endeleeni kusubiri hapa, mimi nishapata mbinu. Akaondoka. Ndani akiwa nyumbani anafuatilia taarifa za habari, akahakikisha kabisa kwamba da, kumbe kweli bana girlfriend wake ameuawa kule, kwa sababu taarifa habari ilikuwa inaonyesha kule. Ghafla mlango wake akashangaa kama unafunguliwa hivi, kaingia vidole fulani vimejikunja kunja, akarusha pale, anaogopa. Kumbe alikuwa ni baba yake amekuja. Baba akasema hapana baba, sio wewe. Akaweka pale mavitu, akawa anaogopa ogopa. Kweli bana, kumbe kwenye kabati kwa nyuma hivi likatoka limkono likamshika Dani kwenye kichogo, ilivyomshika likampeleka sehemu fulani hivi kama kuna upepo mkali, Dani akaanza kupasuka pasuka, kila kitu kikapasuka, mara mkono kapasuka. Wazazi wake walivyoingia wakaona da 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 da. Mtazamaji, nisingeweza kukuonyesha hilo tukio maana linatisha sana. Wakati huo Chris na Eli wakiendelea kumtafuta Ray alipokwenda, kumbe Ray alipata wazo bana, kwa nini asiende akamtoa sacrifice yule mchungaji wa kanisani ambaye anadanganya vijana wanakufa vibaya kwa madawa ya kulevya. Alipofika pale akaanza kupigana, lakini kwa bahati mbaya yule mchungaji akawa amempokonya ile bunduki. Hapa na pale mchungaji kuchukua bunduki kumpiga hivi, kumbe bunduki imeishiwa risasi. Hapo ndipo akamchapa kichwani yule mchungaji, mchungaji akawa amepoteza kumbukumbu. Kisha Ray akampeleka mpaka mahali ambapo aliona kwamba hapa ndipo kifo chake kitatokea. Baada ya kufika pale, Ray akakikata kiganja chake kikaanza kutoka damu. Kama mnakumbuka kwamba yule mama aliwaambia kwamba ukimpaka damu mtu mwingine kile kifo kita switch, kitataka kumuua. Wakati huo Chris na Eli wakaingia akamwambia Ray, usifanye hivyo. Akasema hebu angalieni huyu mtu anawadanganya vijana wadogo wanakufa vibaya, alafu sisi ambao hata hatujafanya jambo baya tunataka tufe kwa haraka namna hiyo. Wakawa wamebahatika kumdhibiti Ray, lakini kile kifo kikawa kimefika. Wakiwa wamezubaa hapa, akashangaa Ray akavutwa mkono shwa. Baada ya kuvutwa mkono, mkono ulianza kupasuka, ukaanza kukatika, ukakatika, ukaliwa, ukaliwa, ukaliwa mpaka mwili mzima wa Ray ukawa umeisha. Chris na Eli wakaamua kuchukua ile filimbi wakatoroka nayo. Lakini hivi sasa Chris ana plani kwamba amemwambia kwamba Eli, utanichoma sindano ambayo itanisababisha kama nimekufa ili tuweze kukidanganya hichi kifo. Baada hapo atamuamsha. Lakini Chris akiwa hapa akaona kifo kinamwangalia. Hivyo Eli ikabidi afanye haraka haraka. Wakafunga milango, wakachukua sindano, wakachukua mabarafu, akaweka kwenye maji, maji yao ya baridi sana, na wakachukua mitambo ya kuamsha mapigo ya moyo. Baada ya hapo akamchoma kwenye mkono, kisha Chris akawa amezimia, lakini kifo kikamfuata huko huko, kikaanza kumchekea, unanikimbia eh? Kikamfuata mpaka kwenye maji. Baada hapo ile akamtoa kwenye maji. Wakati huo tunamwona yule pasta feki ameamka na watafuta kwa hasira, akaona kuna mlango kama vile kuna watu wako ndani, akasema ninawasikia. Eli akachukua mashine ya kuamsha mapigo ya moyo, hivyo akawa anapambana naye. Kajaribu ya kwanza akamshtua kutoka kwenye usingizi, lakini akiwa kwenye usingizi ile pepo likamfuata likamvuta kwenye miguu, auondoki huku. Wakati huo kwenye mlango ule pasta feki, pasta marijuana akawa anagonga mlango, anataka kuingia ili apige risasi. Wakati huo Eli naye kifo kimeshamfikia, kifo chake kimemfikia, kinamwangalia, kinamsogelea. Yule pasta akawa amebahatika bana, akapiga risasi kadhaa kadhaa zikamkosa kosa Eli, lakini kuna moja ikawa imempata kwenye kiuno. Kama bahati vile ile plani yao ikafanya kazi, Chris akaweza kurudi katika uhai wake, lakini alivyorudi akamkuta rafiki yake anakaribia kufa, kifo kishamkamata. Yule msela kwa ujinga wake bana, kwa sababu ajua yanayoendelea, akagusa damu ya Eli. Alivyogusa tu akamuona, akajiona yeye aliozeeka, akaanza kupiga risasi. Wewe ni nani? Kupiga risasi, shangaa anajipiga yeye, akipiga risasi shangaa ajipiga yeye. Mwisho wa siku akawa amefariki. Baada ya miezi mitatu baadaye tunamuona Chris na Eli wakiwa katika mahusiano na wameyafanya mahusiano yao official. Baada hapo tunamuona huyu binti anaitwa Asha. Asha akafika kwenye mlango ule ule, ghafla akaanza kusikia Asha, Asha. Baadaye tunamuona Asha akiwa ana perform huku. Kipindi ana perform akachomoa ile lidude bana, ile filimbi, akalipuliza kila mtu no! Na huo ndo mwisho wa movie yetu.